Tumeitana, tunakutana leo kwa ajili ya mafunzo ya wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kwamba wasajili hawa ambao ndio nyie muweze kufanya kazi zenu kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa kuzingatia maslahi ya taifa, maadili na tunu za taifa. Hiyo ndiyo kazi kubwa na ndiyo lengo kubwa la sisi kukutana hapa. Mmepata uteuzi wenu sio siku nyingi sana za kuwa wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kazi hiyo mmepata nyongeza kwa kazi nyingine ambazo mnazo kama maafisa maendeleo ya jamii. Sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002, nadhani kama sikosei ni kifungu namba 27 hivi, inatoa mamlaka kwa msajili kuteua maafisa wa serikali kwenye ngazi za mkoa na wilaya kufanya kazi kama wasajili wasaidizi. Na nyie ndio mmeteuliwa, na katika kuteuliwa kwenu mmetangazwa vile vile kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo nyie ni maafisa wa serikali mliokabidhiwa kazi muhimu sana. Na kwa kuwa kazi hiyo ni muhimu, tukaona tukutane tupeane ABC za kazi hiyo. Na kama nilivyotangulia kusema, lengo kazi hiyo mtakapokuwa tayari mnatekeleza, lakini nataka nitekeleze kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa, kwa uzalendo, kwa kuzingatia maslahi ya taifa, maadili na tunu za taifa. Sawa ndugu zangu. Kwa tukifanya hivyo tutakuwa tunatimiza wajibu wetu. Tukienda kinyume na hivyo tutakuwa tutimizi wajibu wetu. Tunapitishana hapa kuhusu majukumu yetu ni yapi, zana za kazi ni zipi, ili mwisho wa siku lengo hilo ambalo nimezungumzia, ambalo serikali inalo kwenu na matarajio ambayo serikali inayo kwenu, liweze kutimia.
Lengo la kwanza ni kuwajengea uzoefu au niseme kuwajengea uelewa pamoja ili tuweze kutekeleza shughuli zetu kama inavyotarajiwa. Lakini pia tutabadilishana uzoefu kwa sababu tunafahamu wengi wetu tulikuwa tunafanya hizi shughuli za usajili na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali hata kabla ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali na baadaye of course kuandikiwa barua.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.